Yes, of course, mtazamaji wa Bongo Trend TV, niko na Maimartha. Watu wengi tunamfahamu. Ujue Balala ICU sio dogo kabisa. Sasa Madam Martha ndio daktari mwenyewe anafanya upasuaji. Madam, mambo vipi?
Safi.
Uko poa? Umependeza kwanza.
Wewe
Six, naomba mvute juu mpaka chini kwanza tuone jinsi alivyokata mikato.
jamani, hebu niacheni jamani, unajua mi jaji.
Okay, by the way, umekuja katika audition, vitu vitatu ambavyo umezingatia kabla hujaenda kutoa maamuzi leo.
Kwanza apatikane mtangazaji ambaye yuko smart kichwani, ya smart pia kwenye muonekano na ambaye ni mbunifu. Hivyo ukiwa mbunifu unaweza ukasurvive katika hali yoyote ile. Ya, na being smart, kama ni habari za uhakika, kama ni matukio unahakikisha unafanya matukio, unaripoti kwa uhakika. That's it. Yeah, is the best TV presenter. The next one.
TV Press. Next one. Okay, unavyoona industry sasa hivi ya uandishi wa habari, kitu gani ambacho kina miss sana sana?
Waandishi wa habari wengi waoga, na siwezi nikasema kwamba ni waoga, ni kwamba baadhi yao wana ule udigital. No jamani, I mean uanalog. Jamani, hiki ni kipindi cha digital jamani, hebu tuamke, kumekucha. Na mpango mzima ni kwenye ma social media, kumekucha, tuamke na muda ndio huu.
Okay, kipindi chako cha ICU ni miongoni mwa vipindi ambavyo vinapendwa sana. So far kuna labda kuna baadhi ya watu wakikuchukulia as negative kwa comment negative kwako Maimartha, huwaga unazipokea vipi kwanza?
Mimi kitu chochote kinachokuwa negative kwanza kinanijenga. Wanakwambia hata dhahabu ili ing'are lazima ipite kwenye moto. Kwa hiyo binafsi niko vizuri na ICU iko vizuri, na ndio kwanza tumeanza jamani, hata nusu hatujafika, tutawapeleka sana. This is ICU International.
International tunaenda.
Kikubwa ni kwamba watu wengi wamekuwa wakitoa habari, wakitoa habari za umbea, lakini hawafiki international. Kwenye upande wetu sisi tunajitahidi ili tufike ki international. Unajua umbea ni ajira, umbea pia ni jambo jingine kabisa sasa hivi ukizungumzia. Ni mtandao mkubwa kabisa.
Mkubwa kabisa. Okay. Katika vitu ambavyo wakati mnafungua ICU mpya mlituambia kwamba mnaenda international, lakini so far tumeona mpo katika DStv ni international. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo
DStv nchi 280 kaka.
oh, sio kipole pole
Yaani sisi tuko kwenye international kabisa level yetu.
Lakini miongoni mwa vitu ambavyo mimi nilikuwa nategemea labda pengine tuone ule umbea, mnazama siku moja moja hata South Africa, mnamzalia labda Bizali hata Kenya kwa kina walipo. Why hii vipi itatokea siku moja kwa kitu kama hichi?
Huwezi kuzungumza siri za kambi. Hiyo ni mipango ya kambi. Inshallah.
Inshallah, kwa tutegemea makubwa.
Zaidi.
Okay. Hivi Madam Maimartha, sasa hivi unapokaa unaviangalia Tanzania hii kwenye mtandao wa Instagram kumekuwa kuna romance nyingi. Sasa kwenye upande wa muziki sometimes watu wanaona timu hii na timu hii mambo yamekuwa hivi. Hivi unavyofikiri hivi vikeke vikeke ambavyo vipo vinashusha muziki wetu wa Tanzania ama vinapandisha muziki wetu wa Tanzania?
Vinapandisha. Na ukijaribu kuangalia kuna wanamuziki ambao wanawekeana bato, alafu na mwisho wa siku wote wanafanya vizuri. Mtazame Harmonize, mtazame Rayvanny naye kaja vizuri. Yaani unaona ni mashindano ambayo mwisho wa siku kila mtu kwa wakati wake anapata faida. Japo nikijaribu kuangalia attitude ya Awilo na kelele ya Rayvanny naona kabisa yani kuna mtu kaelemewa.
Nani ukaelemewa?
Na siwezi kumtaja. Yupo, na ukijaribu kuangalia utaona. Awilo na Harmonize na Rayvanny pamoja na Inos. Yaani ukiangalia vizuri kwenye zile nyimbo mbili unaona kabisa kuna mtu ameelemewa. Yaani kuna mtu anapumulia gesi. Hii inaonyesha wazi kwamba muziki wa Bongo Flava unaenda unakuwa. Na sio Bongo Flava tu, wanakuja mpaka kwenye muziki wa dansi. Ni vizuri, ni jambo zuri.
Umesema kuna mtu anaelemewa. Sasa hapo watu wanataka kufahamu nani huyo ambaye anaelemewa, madamu hapa, Madam Maimartha.
Wewe jua tu kuna mtu kaelemewa, kuna mtu mzima kashazalilika. Kelele ni hatari. Ukizungumzia wimbo wa kelele, hebu jaribu kumtazama kwanza ambavyo amefanya Rayvanny. Angalia wale wanenguaji wako wengi, ile budget tu ya kuwamiliki wale wanenguaji sio masara.
Mavazi waliovaa na ubunifu, ameingiza ki Michael Jackson kidogo. Huu ndio muziki ambao sisi tunautaka na ndio muziki ambao unaweza ukaingia hata kwenye ushindani. Hata Harmonize kafanya vizuri yeye alivyo na kwenye attitude. Lakini mwisho wa siku sisi tunapenda vitu vizuri jamani. Kuna mtu ameelemewa.
Kazidiwa.
Kazidiwa.
Watu wanataka kuconfirm nani ambaye amezidiwa, Madam Maimartha.
Wangwana wanajua, wajua watu wazima washanielewa. Wanajua nani ambaye ameelemewa na ameelemewa kweli kweli. Na akileta masahara kwanza nasikia yule mtu ndo hivyo tena. Anawashinda nani tu, lakini mambo mengine
Anawashinda nini tena?
nani tu.
Madam Maimartha, wao sasa kwenye hashtag hapa. Kitu gani ambacho anawashinda?
Nani? Lakini mambo mengine chali. Bila maneno ya amsha amsha kama yangu kwenye aina ya muziki wao hawezi kusonga. Watu kama sisi ndo watu ambao tunawapush, tunawapigia kelele leo hii wanakwenda kufanya vitu vizuri. Bila watu kama sisi kwa kweli huu muziki hauwezi ukasogea.
Na hii communication sasa hivi wa Bongo kukimbilia Kongo. Tumeona by the way Diamond alianza na Koffi, lakini pia Diamond kwanza alianza na Fally katika Inama, lakini pia kwenye Wa. Akaja Nandy na Koffi tena kwenye Leo, akaja Harmonize na Awilo kwenye Attitude, lakini pia Rayvanny na Innoss'B. Ina maana Kongo mzikoni bora sana unavyoona.
Ukizungumzia muziki wa Kongo, Kongo wameanza kushika soko la muziki wa Afrika kama si dunia kitambo kidogo. Sisi ni wageni kwenye hilo. Tukijaribu kukumbuka wanamuziki wa zamani mpaka leo tunaona wengine kina Koffi enzi hizo wanapigwa mpaka Ulaya na muziki wenyewe tu unapenya. Kwa hiyo kwa Watanzania kushirikiana na Wakongo ni hatua nzuri, kwa sababu Wakongo wana nafasi kubwa. Kwa hiyo ni rahisi kushirikiana na Watanzania. Kwa hiyo nawapongeza wanamuziki ambao wanajitoa kushirikiana na Wakongo. Kongo wana watu, Kongo muziki wao unapenya sana mpaka Ulaya kirahisi sana. Yeah.
Lakini watu wanajaji, mbona tuone wa Kongo wakishirikisha wa Tanzania? By the way tumeona Innoss'B akimshirikisha Diamond na Wa ikawa kubwa sana. Pengine watu labda wanajaji, inawezekana Tanzania tukawa tuna uwezo mkubwa sababu tumeona ngoma ya Yope remix imekuwa kubwa. Kwa nini wa Kongo wasitushirikishe Tanzania? How do you feel? How do you think?
Kumshirikisha mtu ni kuona kitu. Unajua, inaonyesha wazi kwamba Watanzania au wanamuziki wa Kitanzania wanaona, wana jicho. Unaona, jicho ndio ambalo linaweza likakuletea kesho pesa, na lazima uwe mjanja, uwe mbunifu. Hebu tuende kwenye records ambazo ziko wazi kabisa. Hebu tutazame wimbo wa Diamond na Koffi Olomide, mpaka sasa umetazamwa na watu wangapi?
Watu 65, milioni 65.
Milioni. Imagine sasa, hilo ni jicho. Kwa hiyo lazima wanamuziki wa Bongo Flava wawe na jicho. Jamani, lazima uwe na jicho. Hivyo.
Madam Maimartha bwana, kuna mambo bwana, vijembe sasa hivi. Vijembe, kuna vijembe vipo bwana. By the way tumeona Zari na Wema akishana vijembe kwamba huyu anadai hiki anadai kwa mwenzake. Unavyoona hivi vijembe, kwanza nani alianza mwenzake Madam Maimartha, unavyoona nani alimwanza mwenzake?
Zari alianza kwa sababu hakukuwa na sababu ya kumjibu mshabiki wake kwamba Manunu huenda hajapotea na kadhalika na kadhalika. Na mimi kwa akili yangu ya haraka haraka, hii inapangwa kwa mikakati thabiti kabisa, kwa sababu Zari anajua kabisa soko lake kubwa liko huku Afrika Mashariki na nchi ya Tanzania. Tunajua jinsi ambavyo tumemkuta Zari. Zari tumemkuta kama ambavyo mnakumbuka jamani, na leo tupo naye kama ambavyo mnamuona. Kwa hiyo moja kwa moja wa Tanzania tumemfikisha pale alipo Zari, na uzuri wa Tanzania hatuna jealous na we keep it real man. Na mwisho wa siku Zari aache kuwatukana Watanzania. Ukimwangalia mtu kama Zari kwa haraka haraka, mimi nikikwambia ninajua surgery zake kama 12 katika mwili wake. Surgery zake, yani zile operations za mwili alizofanya 12 mimi ninazozijua. Na hajafanya kwa ubaya, amefanya ili kujipendezesha, ni jambo zuri. Na imagine hatujawahi hata siku moja kumsema, hatujawahi hata siku moja kumuongelea vibaya.
Lakini tunamuona mwenzetu Boss Lady, mtu ambaye ana hela zake jamani, mtu ambaye angetakiwa busy, yuko awe busy tu, ameenda benki kucheck balance zake nini, leo anatutukania matusi wa Tanzania wenzetu, kwa kweli haipendezi. Alafu Zari ni mama, Zari ni mwanamke, Zari unajua yani alivyo, yani anatakiwa tuombe maneno mazuri mazuri.
Kama Zari huenda kama ametafuta attention baada ya kuwa kimya.
Of course, boosting ya Zari ni Tanzania. Zari bila Tanzania hatamaniki kwingine kote. Hata Uganda wenyewe pia hawamtamani kwa sababu tulivyomkuta before us alikuwa mwanamuziki Uganda. So kama mtu alikuwa mwanamuziki ina maana labda tungemkuta labda yuko kama hata na followers kama Wazuchu hivi, lakini sisi tulimkuta na watu 11,000 if I'm not mistaken. Na najua baada ya hii itakuwa hata Nasibu alimfata au alimpigia simu akamwambia bwana, hawa Tanzania anaenda nao taratibu, cause sio vizuri kututukana, sio vizuri kutukana mwanamke mama, kutukana maneno makubwa makubwa. Unapomtukana Wema, naye pia amezaliwa na mama yake, na sidhani kama Zari ndio mwisho wa kuzaa pale, sidhani. Na kama anaendelea kuzaa, wanawake hawawi hivyo, wanawake hawawi hivyo.
Awe?
Yeah.
Kuna kitu kujifunza.
Kajifunza zima.
Lakini tumeona Wema alisema kwamba amefundishwa kuto kujibizana na wakubwa. How do you think kwamba Wema labda aliamua labda kwa sababu hayawezi, labda pengine akaamua tu akae kimya?
Ukiangalia katika hali ya kawaida kabisa, kibinadamu, Wema haingii kwa Zari, haingii kiumri, haingii kwa vichochoro alivyopita Zari. Zari amehangaika, Zari ame struggle anasema. Zari amejua, sijui nifanyeje. Yaani maneno yangu mimi naomba niweke tafsida. Amehangaika mpaka kukutana na Ivan, amehangaika. Kwa hiyo Wema njia hizo hajapita. Ushanielewa. Kwa hiyo Wema kwa Zari, she is a baby.
Sasa hivi hapa kwa kitu gani ambacho unaweza kushauri labda Wema na Zari kwa moja wawe marafiki au
Zari, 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 yes, boss lady bwana. Boss lady ana wivu gani? Boss lady ana hela zake. Asiwe na jealous na Wema, awe fresh. Tunakumbuka hata mara mwisho wakati anaachana na Diamond ilikuwa kisa alituambia mwenyewe Diamond kupitia vyombo vya habari kwamba kisa kilikuwa yeye Diamond alimkumbatia Wema, kwa hiyo Zari hakupenda, wakaachana. Sasa for this case awe tu mama mzuri Zari. Mimi nahisi na ninavyomuona Wema, she's very sweetheart.
sweetheart?
Kwa sababu anaweza akaenda hadi kwa Tifa aka comment, it's like kama kulikuwa kuna mambo mengi mengi yamekwisha, wacha maisha yaendelee, lakini Zari haelewi.
Zari?
Haelewi.
Madam amesema Zari?
Haelewi.
Waambie cha mwisho Zari nini?
Haelewi.
Kwa inabidi ajirekebishe bwana.
Ajirekebishe.
Zari huyu huyu.
Aache jealous.
Zari ache. Madam Maimartha.
Sio wake. Sio wake peke yake.
Wake peke yake.
Simba ni wa wote.
Bana, hashtag ya kibabe ikamalizia Simba ni wa wote. Sijui kasema neno gani mengine, sitaki kuweka ikawa sawa, lakini mimi naitwa Brownie Kasamalu Casanova kutoka na Bongo Trend TV. Unaweza kunipata kila siku au sio swaiba wangu kila siku. Asikwambie mtu tabu babu swaiba au sio kupambana na njia kuu. Big time hashtag moja. Chi till next time.